Wanahabari, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara nimefarijika kwanza na ujio wa Mheshimiwa Waziri kuja kufuatilia agizo la Mheshimiwa Rais. Ndugu wanahabari, serikali ya Chama cha Mapinduzi imewekeza bilioni 157 hapa, na malengo makuu ya Mheshimiwa Samia ni kuona bandari hii inafanya kazi muda wote na hasa zao la korosho. Taarifa nyingi tunazo na nashukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu ni waziri ambaye ni mchapakazi, amefika mapema leo Mtwara kuja kuangalia TPA kipi wanajiandaa nacho. Tumewasikia, lakini mimi niseme jambo moja. Kueleza kwa jambo ni sehemu moja, lakini kutekeleza ndio jambo muhimu. Sisi kama chama tutafuatilia usiku na mchana tuone, kwa sababu katika mambo ambayo tulinadi katika mnada wetu wa 2020 kwa wananchi kwamba tukishinda tutaondoa kero za wananchi kwenye mazao. Moja ya kero ni kuona kwamba mazao yao wanavyoyauza na wanavyosafirisha yanakuwa salama. Zao la korosho ni zao ambalo leo katika zao la mkakati nchi hii, lakini katika zao ambalo linaingizia pesa nyingi za kigeni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitakuwa tayari kuona kwamba kuna watu wanataka kuharibu mpango huo wa Mheshimiwa Rais na pesa nyingi alizozileta kwenye bandari, lakini pia pesa nyingi alizozileta katika pembejeo. Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 64 kwenye pembejeo. Lengo ni nini? Wakulima wa korosho wa nchi hii wazalishe korosho nyingi, na hii mikoa mitatu Lindi, Mtwara na Ruvuma korosho ipite katika bandari ya Mtwara. Lengo ni kuokoa pesa za serikali ili ziende zikafanye kazi nyingine. Na mimi nitoe wito kwa wale ambao pengine watajaribu kuthubutu. Waziri wa Kilimo yuko imara sana na timu yake na mawaziri wengine. Kama mnavyoona leo yuko hapa, yuko na timu yake yote. Na watu wa TPA wametueleza na wao wako imara sana. Ombi langu ni kwamba chochote ambacho ametoa maelekezo Mheshimiwa Rais, kusiwe na mtu yeyote ambaye yuko juu ya rais. Na sisi kama chama, kama nilivyosema kwamba tutakubali jambo hilo, tutahakikisha kwamba lazima maagizo yale serikali yetu kwa upande wa kilimo, nafikiri yuko Profesa Mkenda na msaidizi wake na wengine, kama nilivyoona kwamba watatekeleza kwa 100%. Asanteni sana.